Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anazidi kutujalia. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, yeye hutuongoza, yeye hutuimarisha, yeye hutubariki. Tusichoke kumtumainia Mungu. Tusichoke kumsadiki Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mtu mmoja aitwaye Anania na mkewe Safira waliuza shamba lao vile vile. Lakini mkewe akiwa anajua, Anania akajiwekea sehemu ya fedha alizopata na ile sehemu nyingine akawakabidhi mitume. Basi Petro akamuuliza Anania, mbona shetani ameingia moyo wako na kukufanya umdanganye Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha ulizopata kutokana na lile shamba? Kabla ya kuliuza lilikuwa mali yako, na baada ya kuliuza bado hizo fedha zilikuwa zako, uzitumie utakavyo. Kwa nini basi uliamua moyoni mwako kufanya jambo la namna hii? Hukumdanganya mtu, umemdanganya Mungu. Anania aliposikia hayo, akaanguka chini akafa. Watu wote waliosikia habari ya tukio hilo waliogopa sana. Vijana wakafika, wakaufunika mwili wake, wakamtoa nje, wakamzika. Baada ya muda wa saa 3 hivi, mke wake, bila kufahamu mambo yaliyotukia, akaingia mle ndani. Petro akamwambia, niambie, je, kiasi hiki cha fedha ndicho mlichopata kwa kuuza lile shamba? Yeye akamjibu, naam, ni kiasi hicho. Na Petro akamwambia, mbona mmekula njama kumjaribu Roho wa Bwana? Sikiliza, wale watu waliokwenda kumzika mume wako sasa wako mlangoni na watakuchukua wewe pia. Mara Safira akaanguka mbele ya miguu ya Petro akafa. Wale vijana walipoingia walimkuta amekwisha kufa. Hivyo wakamtoa nje, wakamzika karibu na mume wake. Hofu kubwa ikalikumba kanisa lote na wote waliosikia habari za tukio hilo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mbona shetani ameuingia moyo wako na kukufanya umdanganye Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha ulizopata kutokana na lile shamba? Mbona shetani ameuingia moyo wako na kukufanya umdanganye Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha ulizopata kutokana na lile shamba? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Background ya hili somo ni kwamba baada ya ufufuko wa Yesu, baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, mitume walikaa pamoja. Watu walikuwa wanauza vitu zao, wanaleta katika mikono za mitume, wanaleta exactly jinsi walivyouza ili wapate from mahali pamoja. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 43 unasikia miujiza na maajabu mengi yalifanyika kwa njia ya mitume, hata kila mtu akajawa na hofu. Waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja na mali zao waligawiana. Walikuwa wakiuza mali na vitu vyao, kisha wakagawana fedha kadiri ya mahitaji ya kila mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kuja usome pia sura ya 4 mstari wa 32 kuendelea. Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu, naye Mungu akawapa baraka nyingi. Hakuna mtu yeyote aliyetindikiwa kitu, maana waliokuwa na mashamba au nyumba walikuwa wanaviuza na kuwakabidhi mitume fedha za hizo, zikagawiwa kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Hivyo ndivyo maisha yalivyokuwa. Wanauza mashamba, unauza mali, hizo fedha unapeana katika mikono za mitume na wanagawiwa watu kulingana na mahitaji. Waliishi kwa jumuiya, waliishi kwa community, waliishi kwa jamii, waliishi kwa community. Mambo yao waliifanyia pamoja. Mambo yao waliifanyia pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwenye somo letu la leo, ukora umeanza.
Ukora umeanza na ambao utasababisha kifo. Upande wa kumtolea Mwenyezi Mungu. Upande wa kumtolea nani? Mwenyezi Mungu. Kukosa uaminifu katika kumtolea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo katika somo letu tumekutana na Anania na mkewe Safira. Anania na Safira waliuza shamba lao vile vile. Kama wameuza shamba lao vile vile, inamaanisha inatakana wachukue hizi fedha wapeleke katika mikono za mitume zote. Kama wameuza 10,000 wapeleke zote 10,000 kwenye mitume. Kama wameuza 100,000 wazipeleke zote kwenye mikono za nani? Za mitume. Sikiza vile somo linaenda. Lakini mkewe akiwa anajua, mkewe alikuwa anajua, Anania akajiwekea sehemu ya fedha alizopata na ile sehemu nyingine akakabidhi mitume. Kama aliuza 10,000, 100,000, alichukuako zingine akaziwekea na akapeana zingine kwa mitume. Lakini wamesema mkewe kama anajua, namaanisha mkewe angemrekebisha, angemwambia hapana, unalofanya sio, tolea Mungu kiasi chake kamili. Unalofanya sio, wewe mtolee Mungu kiasi chake kamili. Yeye alinyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi, kwa mfano hata katika nyumba zetu kule nyumbani, unajua kwa mfano mshahara wa baba ni huu au mapato yake ni hii, lakini unachoona kile ambacho anaandikisha kwenye fungu lake la 10 au kwenye matoleo yake, mavuno yake, anaandika kidogo, na wewe kama mke unanyamaza. Unasema asi imebaki tutatumia hapa kwa nyumba. Hamutatumia, mtakufa wote. Hata wewe unajiunga na yeye kukaribisha kifo katika familia yenu. Unajiunga na yeye kukaribisha kifo katika familia yenu. Ungemkataza, mwambie hapana, peleka vitu kamili. Kama ni fungu la 10, peleka fungu la 10 kamili, sio la kufikiria. Kama ni mavuno, peleka mavuno kamili kulingana na vile umevuna, sio kufikiria na fikiria nitoeko hivi. Mke, uko na nafasi ya kurekebisha mume wako kama anajua.
Akiwa anajua, mkewe akiwa anajua. Toa unajua anachomtolea Mungu, mume wako anachomtolea Mungu sio. Na wewe unanyamaza, nyamaza, unaingiza kifo. Ungemkataza. Kwa hivyo alijua, labda huyu mke alifikiria, si hata kama amejiweka hizi fedha tutatumia hapa kwa nyumba. Hamtatumia, mtakuwa mmekufa. Hamtatumia, magonjwa itaingia. Hamtatumia, hasara hasara zitatoka tu from nowhere, zitaingia. Mambo ya hasara hasara, vitu za mikosi mikosi zitatokea tu, utapata hizo pesa hazitawasaidia. Kama ni mavuno, kama ni fungu la kumi, kama ni sadaka, simama nayo kikamilifu. Kushirikiana katika kumuibia Mungu, mnakuwa wote mtaumia. Sasa ilifaa wapeleke pesa za hii shamba kamili jinsi wameuza kwa mitume, lakini Anania amejiwekea sehemu, haitakusaidia, na akakabidhi mitume kidogo. Basi Petro akamuuliza Anania, mbona shetani ameingia moyo wako na kukufanya umdanganye Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha ulizopata kutokana na lile shamba? Kumbe unapodanganya kwenye matoleo yako, unamdanganya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hadanganyiki kwa sababu anajua kila kitu. Unataka kuingiza shetani kwa sababu shetani ndio mdanganyifu katika Roho Mtakatifu. Hizo viwili haziingiani. Unafikiria unapodanganya sisi mapadri kwenye matoleo, unafikiria unadanganya sisi, unadanganya Roho Mtakatifu. Afadhali nimepata tu hii, afadhali nimepata tu 1000, afadhali nimepata tu 200, bora zingine nimejiwekea nyumbani. Ndio maana mambo yetu inakufa, haiendelei. Unashinda ukisema mimi namtolea Mungu na sijui mbona Mungu anibariki. Jiulize, je, unamtolea Mungu mambo ambayo ni kamili ama unazidi kumuibia kila wakati? Unamuibia na unataka akubariki, unamdanganya na unataka akubariki. Atakubarikije? Atakubarikije? Itakuwa vigumu. Kumbe kudanganya Mungu kwenye matoleo yetu, unakuwa umekubalia shetani ameingia roho yako, ameingia roho yako, anafanya kazi. Sasa umekuwa wa shetani. Ameingiza tamaa ya mali, tamaa ya fedha, tamaa ya mavuno, tamaa ya kila kitu ndani yako. Jiulize, Simama mbele ya kioo uangalie na ujiulize, je, ninavyomtolea Mungu kila siku, kila Jumapili, kila mwezi kwenye mavuno yangu, je, ninatoa mambo ambayo ni kamili? Jijibu tu mwenyewe. Sitaki uingize kifo katika familia yako. Matokeo ya huo udanganyifu ni kifo. Ni kifo. Roho ya kutaka kujiekea, kuibia Mungu na kujiekea inaleta kifo. Kabla ya kuliuza lilikuwa mali yako, na baada ya kuliuza bado hizo fedha zilikuwa zako, uzitumie utakavyo. Kwa nini basi uliamua moyoni mwako kufanya jambo la namna hii? Jambo gani? La ukora, la kumdanganya Roho Mtakatifu, la kuficha sehemu ya mali, ya kuficha sehemu ya zaka, ya kuficha sehemu ya mavuno. Tunakuwa na uchoyo, hata sio ni uchoyo, ni wizi, na pia kushirikiana na shetani. Kwa sababu shetani akikuingia inamaanisha umeanza kushirikiana na yeye. Unapokuwa na uongo katika matoleo yako, jua tu shetani anaanza kufanya kazi ndani yako, ameanza kushirikiana na wewe katika kusema uongo na katika kutaka kumuibia Mwenyezi Mungu. Na Mungu hatakubali, kifo kitaingia. Shetani atafurahia kucheza ndani yako, kwa sababu kazi ya shetani ni kusababisha mauti. Atafurahia kwa ukifa, atafurahia mambo yako yakikufa. Wewe umemdanganya mleta uhai, Roho Mtakatifu. Umemdanganya mleta uhai ambaye ni Roho Mtakatifu. Anania alifanya hivyo. Kumbe sikiliza sasa. Kwa nini basi uliamua moyoni mwako kufanya jambo la namna hii? Huku mdanganya mtu, umemdanganya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue wakati mnatudanganya katika matoleo, huo mnafikiria mmetudanganya sisi, unamdanganya Mungu, na Mungu hadanganyiki. Father, nilivuna tu mahindi gunia 2, ndio maana nimeleta gorogoro 2. Na wewe store imejaa na mahindi. Unafikiria unamdanganya huyo padri, unamdanganya Mungu. Ndio wadudu wataingia, mahindi iishe yote. Utajaribu kupeleka kwa soko, hamna. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hivyo hukumdanganya mtu, umemdanganya Mungu kweli. Wewe akili yako ni mzuri kutaka kudanganyana na Mungu, kutaka kudanganya Mungu. Mungu ambaye anajua kila kitu, ambaye anajua umeficha sehemu ya mali uliyopata, umeficha sehemu ya mshahara uliyopata, umeficha sehemu ya mazao uliyopata, ya matoleo yako umeficha. Hii yenye unatoa sio asilimia kamili. Mungu anajua. Kwa hivyo kwa vile hukumdanganya mtu, umemdanganya Mungu. Nini? Anania aliposikia hayo akaanguka chini akafa. Utakufa, hautaendelea kuishi, utakufa. Ndio maana watu wamekufa kimwili, wengine wamekufa hata kiroho, wengine wameisha. Kule ambako ulikuwa unapata hizo fedha kunaisha, unakufa papo hapo, unakufa. Kwa hivyo badala ya kupata baraka unapata kifo. Watu wote waliosikia habari ya tukio hilo waliogopa sana. Vijana wakafika, wakaufunika mwili wake, wakamtoa nje, wakamzika. Na tena utazikwa tu hivyo haraka haraka. Utazikwa tu hivyo haraka haraka, hakuna cha kuombolezwa. Baada ya muda wa saa 3 hivi, mke wake bila kufahamu mambo yaliyotukia akaingia mle ndani. Petro akamwambia, niambie, je, kiasi hiki cha fedha ndicho mlichopata kwa kuuza lile shamba? Angesema, sio hiyo, mume wangu alificha zingine kwa sababu alijua. Ujue tunaficha maovu alafu tunaumia. Unajidai wewe ndio unamtetea mume wako kwa kuficha maovu, kumbe ashakufa. Unatetea maiti. Unatetea maiti. Unatetea aliyemdanganya Mungu. Naye akasema ni hicho. Niambie wewe, waliopeleka mwili wa mume wako wanakuja tu hapa saa hizi. Naye pia Safira, Petro alimwambia, mbona mmekula njama kumjaribu Roho wa Bwana? Sikiliza, wale watu waliokwenda kumzika mume wako sasa wako mlangoni na watakuchukua wewe pia. Unapomwibia Mungu, hupewi fursa ya kufurahia hiyo mali, unakufa. Ndio maana unapokataa kumtolea Mungu, umejiwekea hizo fedha, unaona ni kidogo, nitatoa mwezi ujao, nitafanya nini? Vitu zinaingia, magonjwa, mahasara, vitu za mikosi zinaingia, zinakubabaisha, unapata zile fedha ulizoficha, ulizoweka kando, hazijakusaidia hata kidogo. Hauna ulinzi wowote hata kidogo. Hata mke wake naye akafa, akachukuliwa, akazikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Familia imeisha kwa sababu tu ya kuficha ukweli kuhusu matoleo yao, kuhusu jinsi wanavyoenda kumtolea Mungu. Anajiwekea sehemu nyingine ya kando, wanatoa kidogo. Tuangalie maisha yetu, kila mmoja wetu, mwana Padre Pio, angalia jinsi unavyomtolea Mungu. Je, jinsi unavyomtolea Mungu utaleta uhai na baraka kwa familia yako au utaleta kifo na laana kwa familia yako? Mwenyewe unajijua jinsi unavyosimama na matoleo yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Na je, huwa mnashirikiana kumwibia Mungu wewe na mume wako? Huwa mnashirikiana kumwibia Mungu? Jijibu na jijibu vizuri. Hata kama hakuna mume kwa nyumba, uko peke yako, jiulize, mimi peke yangu, je, Ninavyomtolea Mungu ndivyo ninavyopata? Ukishajijibu utajua kama unajiletea uhai au unajiletea mauti. Kwa sababu usifikirie unadanganya mtu, unamdanganya Mungu, na Mungu apendi hiyo. Utakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa wana Padre Pio na wote ambao wamesikiliza hili somo. Naomba neema ya kumtumikia Mungu, tunaomba neema ya kusali, naomba neema ya kumtolea Mungu. Mungu, tumia wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo, Roho wa ukweli, Roho Mtakatifu wa majitoleo kwa kazi ya Mungu, pia Roho wa kumtolea Mungu kikamilifu, sio wa kumwibia Mwenyezi Mungu. Watu wamemwibia Mungu, na kutokana na hiyo imeleta kifo, imeleta mauti, imesambaratisha hata kazi zao, mashamba zao, wako tu. Omba Mungu pewe roho wa ukweli, watu wamtolee Mungu kikamilifu. Sitaki mupate mauti, sitaki mpate kifo, sitaki mufe hivyo na muziko tu hivyo hivyo kwa sababu mmemwibia Mungu. Tunataka ukweli udumu katika mioyo yetu. Mungu, kule ambako wamelikuwa wamekuibia, naomba wasamehe, na tunaanza mwanzo mpya. Wafungulie njia na wabariki, na pia kukutana na mahitaji yao mengine. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee kabisa, ombea wana Padre Pio wote na wote ambao wanasikiliza somo, ili wao watu wa kumtolea Mungu bila kupanga kumuibia, bila kumuibia Mungu kimakusudi. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.